Mzozo wa eneo la Langata Barrikoi umezua vita kwa muda mrefu baina ya jamii za Kipsigis na Kuria. Gavana wa kaunti ya Narok, Patrick Ntutu, akibaini kuwa vita za eneo la Langata Barrikoi zimedumu kwa muda mrefu na hawajui chanzo chake, bali wanatafuta suluhu ya kudumu katika mpaka huo.
Kwa nini hii vita ya mpaka imeendelea kwa muda mrefu sana na haiishi na haina mguu na haina kichwa? Watu wanaendelea kuuana hapa. Hii vita haijaanza tangu jana tu wakati Mheshimiwa Gavana Ole Ntutu amechaguliwa. Hii vita ilianza hapo awali, mpaka tuje tutafute suluhu ya kudumu hapa mpakani yetu ya Migori na ya Narok.
Vilevile, gavana huyo amekiri kuwa wameunda kamati teule ya kutafuta suluhu kuhusu vita hivyo, wazee wakiwemo 30 wanaojua historia kuhusu mpaka huo, huku akibaini kuwa usalama utaendelea kudumishwa.
Tayari tumetoa kamati teule ambayo mimi ndio chairman, tunakochea na county commissioner. Kwa sababu hii ni mambo ya security, tumehusisha wanalinda amani waweze kuwa pamoja na sisi tukitafuta suluhu. Sisi tumechagua watu 30 wazee wa hapa ambayo wanajua historia ya tangu 1960, 1954.
Kwa upande wake, kamishna wa Narok, Kipkoech Lotiatia, amewaonya vijana wanaochochea vita na uhasama kuwa watachukuliwa hatua kali za kisheria ili kukomesha uhalifu na umwagaji wa damu kwa sababu ya mpaka huo.
Kuna watu ambao wanatoka kule wakavamia watu majirani wenzetu kule ile jimbo lingine. Kunao vijana wenyu, mweleze vijana wenyu wakome, wasifanye nini, tutadili na wale wengine, na mimi sitachoka kusema tutadili na mhalifu. Mimi nikisema hivyo, mimi sitataja jina mtu ama kabila yote. Tunasema uhalifu iwe pande gani ama iwe pande gani. Kwa hivyo mambo ya uhalifu, wazee na wamama na viongozi wote, tukanye vijana wetu waepuke na mambo ambayo ndio mambo ya mzozo na mambo ya vita na mambo ya umwagaji wa damu. Kwa hivyo sisi hiyo mambo tumechukua, tumenote na tutaeleza riot act, tutaeleza kabisa sisi enough is enough sasa.
Triza Mwende, Undugu TV.